Bwana, it is me again Moses kwenye mic na this is Alobo Vibes na kipindi chake cha Fact of Life. Na kwenye Fact of Life tumekutana na kijana wetu kabisa, ni kijana mdogo kabisa sana sana sana. Yaani nikimwangalia na miaka 17, 18, lakini atajitambulisha kwa majina. Alafu nitatambulisha kipindi kwa baadaye. Bwana dogo, mambo ni aje?
Ah, shwari bro.
Poa.
Fresh kabisa.
Bwana, hiyo unaitwa nani?
Mimi naitwa Praise.
Unaitwa Praise. Kwa jina lako la nyumbani unaitwa nani?
Naitwa Daniel Iela Kakozi.
Daniel Hela Kakozi. La Praise limetokana na nini?
Ati?
La Praise lile limetokana na nini jina lako?
Ah, kazi naifanya bro.
Kazi unayofanya.
Yeah.
Bwana Praise, hii hapa ni Alobo Vibes na kwenye kipindi chake cha Fact of Life. Nataka tukuzungumzie bwana, wewe bado ni mtoto mdogo sana. Kwanza una miaka mingapi?
18 bro.
18. Bwana, nikiangalia miaka yako na kazi unazozifanya ziendani kabisa na ni bado ni mtoto mdogo ambao unatakiwa urudi shule. Inakuwaje uliacha shule ukajikita kwenye kazi ambazo unazozifanya?
Da bro. Hapo kidogo kuna kagumu. Sasa bro, unajua mtu afanye kile kitu ambacho unahisi unakiweza. Maana kwa vitu vingine mtu anafanya tu so kulazimisha yani bro.
Kwa kulazimisha. Sasa unafanya kazi gani hadi sasa hivi?
Yeah, mimi ni mwimbaji bro.
Unaimba.
Yeah.
Umetoa wapi hela za kuimba?
Support tu bro. Kwa watu wafahamu kipaji changu nini?
Na kama amekupa support.
Support kweli.
Mbona hawaja kusupport ukasome? Amekusupport kwa ukaimbe.
Ndio nachokiweza sasa nitafanya.
Unafikiri shule inalazimishwa mtu kutokuweza? Shule kwamba sio kwamba unafukuzwa kwa fimbo, kwa ni kujitolea tu kwa manufaa yako baadaye. Elimu ni ndio msingi wa maisha. Inakuwaje mzee ukaacha shule ukafanya mziki na bado mtoto mdogo ambao unahitajika ukasome?
Hiyo ndo kazi ambayo naita ni tosua kimaisha.
Uliona shule kwako haisoma maana sana.
Ina umuhimu wake lakini da wali ilibidi iwe hivyo tu yani.
Au ni huyo nanili manager wako ndo aliona alikusupport ukaona shule sio kitu ukawa umefanya hivyo? Mbona wapo wasanii ambao wanasoma wanafanya vya kwao lakini wanasoma, wanajikita kwenye shule lakini wanafanya kwao. Kwa wewe ulionaje kuhusu hilo swala la kusoma na ukafanya kwako?
Da bro, unajua ukichukua vitu viwili lazima kimoja kitadondoka tu bro. Lazima kabisa. Yeah, kimoja lazima kitafeli.
Na hivi tokea uanze muziki wako una miaka mingapi?
Yeah. Mimi ndo bado naanza tu.
Na single gani mpaka sasa hivi?
Na nyimbo moja hivi na mpango kuachia nyimbo nyingine moja.
Mpaka kuachia mwingine mmoja. Bwana mdogo wangu, kwa ulivyoacha shule ukajikita kwenye muziki, wazazi walichukuliaje hilo swala?
Da, hapo kulikuwa kuna ugumu fulani lakini ilibidi iwe hivyo bro.
Ibidi hivyo baadaye hapo wazazi kumu kutokea kwa hadi sasa hivi kuna matendo gani ambao wameona kupitia muziki ambao umeona shule sio kitu?
Wanaona tu kama kuna mwangaza mbele, ingawa bado ni mwanzo nini, sijui tena siku zote mwanzo waga ni mgumu.
Na ukiangalia kabisa muziki hapa nyumbani kuna wasanii wengi ambao wameshavuma. Wewe umejipangaje ili uje overtake hao wasanii?
Da bro, nipo vizuri tu kwa upande wangu na jamii.
Kwa upande wako unafanya muziki, unafanya style gani ya muziki?
R&B.
R&B. Kwa kupitia R&B yako unaona unaweza kutoboa?
Ndiyo bro.
Ukiangalia kabisa kupitia muziki wetu hapa nyumbani unataka sasa naona imani mdogo wangu. Yaani ukiangalia bado mtoto mdogo anatakiwa urudi shule mdogo wangu.
Da bro, ndo ishatokea sasa.
Ishatokea sasa. Na kwenye muziki wako unapataje riski?
Napata bro, napata tu, nashukuru Mungu sana tu kwa ninavyopata. Pata nashukuru Mungu.
Na show unazifanyaje show zako zile?
Da, unajua ndo bado mwanzo bro. Ya, bado mwanzo.
Bwana, hongera sana kwa kipaji chako ambao umekionyesha. Sitaki tu talk about mengi sana kuhusu hapo, nitaka nijue tu kisa cha wewe kuacha shule na ukajikita kwenye mziki na ukayatoa mafafanuzi yako kwa uliona ndio kipaji chako ambao Mungu amekubless. Kwa watoto lazimisha, japokuwa wazazi ndio wamesharuhusu, lakini labda wapo watu ambao wamesapotiwa kupitia support ndio maana wameacha kazi za na nili shule. Ila sasa neno moja kwa wale watu ambao wamekusupport au mashabiki zako nini, unaweza kuambia nini?
Ah, nashukuru sana kweli, nashukuru sana kunifuatilia na kwa wale ambao wananifahamu na kwa wale ambao hawajanifahamu, naomba tu wazidi kunifuatilia maana kunifuatilia ni ndio kitu kizuri zaidi, ndio kitu kinanipush mimi. Yeah.